الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذا اللقاء المبارك ولهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان فقدان البركة. أحبنا في الله، يقول جل في علا في القرآن: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah, rahma na amani zimfikie. Awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah jalla fi ula. Waislamu, leo tena tumekutana katika hii siku ambayo ni nzuri na ni kubwa, siku ya yaumul Jumaa. Leo khutba yangu itakuwa ina kichwa cha habari kinachosema fuqdanul baraka, kupotea kwa baraka. Waislamu, kupotea kwa baraka ni jambo zito mno endapo litakosekana kwako au kwangu na kwa mtu mwingine. Albarakatu hiya kulli shay, baraka ndiyo kila kitu kwa mwanadamu aloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa vile ambavyo Allah ameviumba na ameviweka viwe ni manufaa kwa wanadamu na wanyama, vikikosa baraka basi ndio kila kitu kimekosekana. Fuqdanul baraka, kukosekana kwa baraka Ni kwa nini baraka inakosekana? Ahibana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah, baraka ndiyo yenye kukunufaisha wewe katika mali yako. Baraka ndiyo yenye kukunufaisha wewe katika nyumba yako. Baraka ndiyo yenye kukusaidia wewe katika maisha, bainaka wa baina zaujatik, baina yako wewe mwanaume na mme na mke wako. Baraka ni yenye kukunufaisha kubwa. Panapoondoka baraka, kila kitu kinaondoka. Waislamu, baraka ndiyo ambayo yenye kusababisha wema. Baraka ndiyo ambayo yenye kusababisha wewe uongezewe umri, kama vile ambavyo wanasema wanachuoni kwamba baraka ni katika mambo ya kheri, na hapewi mtu baraka isipokuwa Allah jalla fi ula amemwona kuwa ana kheri, ndiyo maana anampa baraka. Na baraka inamsaidia, itamsaidia kufanya mambo mazuri na mambo mema, na akifanya mambo mema, akimwomba Allah, akijilinda kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anamuongezea umri. Ulama wanasema umri unaongezeka kwa yale mambo ambayo awamiru min Allah, amri kutoka kwa Allah, inda almalaika, kwa malaika ambao ndio wameshika hatamu ya maisha yako. Allah jalla fi'ula anasema baraka na mema ndiyo sababu ya mtu kuongezewa umri kwa yale ambayo wamepewa amri malaika na Allah jalla fi'ula. Amma yale ambayo makadirun khasa inda Allah jalla fi'ula, haya yanabaki kama yalivyo, pamoja na kuwa baadhi ya wanachuoni wanasema naam, Allah jalla fi'ula anaweza kuondoa mpaka yale makadiri ambayo yako katika lawhatun mahfudh. Illa anna hadha alqaul, isipokuwa kauli hii ni wachache mno katika wanachuoni waliosema. Uislamu, baraka. Kwa ajili hii basi, baraka tukiitaja ni mtu anachukulia kitu chepesi, ndipo pale anasema chakula hichi kina baraka, anasema nguo hii ina baraka. Baraka ina maana kubwa, lakini baraka ndio kila kitu. Hapewi mtu baraka isipokuwa min Allahi jalla fi'ula, kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Waislamu, albaraka. Leo kukosekana kwa baraka, mzazi na watoto wake hawana maisha mazuri. Kwa nini? Kwa sababu muhika barakatu dhurriya, kwa sababu imeondolewa baraka ya kizazi cha mtu. Mzee leo anahangaika, analalamika, mtoto wangu fulani hashikiki, haambiliki, mtoto wangu fulani vuta bangi, mtoto wangu fulani anakaba watu, mtoto wangu fulani ana mambo kadha wa kadha. Lakini limadha? Kwa nini? Hunaka shay, kuna jambo ambalo linasababisha juu ya hili. Kwa nini? Muhika albarakatu fi dhurriya, baraka imeondoka katika familia yako, imeondoka baraka. Na ndio maana tunaambiwa tumuombe sana Allah jalla fi ula kuhusiana na masala mazima ya baraka, na Allah akuondolee yale ambaye ataondoa baraka. Mzee hana utulivu kwa watoto zake, anasikia tu mtoto fulani kakimbizwa huko mwizi, anasikia mtoto fulani kadha. Hakuna baraka ya dhurriya. Hakadha ahibana fillah, baraka inaondoka. Inaondoka wapi? Inaondoka pale ambapo kuna mahusiano kati ya mke na mume, unakuta baraka hakuna. Kivipi hamna baraka? Kila kukicha ugomvi kati ya mwanamume na mwanamke, dogo likianzishwa katika nyumba linakuwa kubwa, mwanamke naye akianzisha hili kwa mwanaume linakuwa kubwa. Limadha? Kwa sababu hamna baraka. Kama hamna baraka kwa watoto, wakati Allah jalla fi ula anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto Haya ni mapambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mapambo leo huna utulivu nayo? Ya kutoka kwa Allah, inawezekana baraka kwako hakuna. Wamal malu wal ahluna illa wadai'un fala budda yawman an tarudda alwadai'i. Mali, watoto, hizi ni zawadi kutoka kwa Allah. Kama hutoziangalia vizuri, lazima uzirudishe zawadi hizi, lazima. Ndipo pale mtu unamkuta alikuwa na pesa, mtu unamkuta alikuwa na dhuria na familia kubwa, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa vyote. Lakini pia kama tulivyosema, ndani ya nyumba watu hawaishi uzuri. Kitu kidogo tu kinasababisha ugomvi mkubwa. Mke anampeleka mume wake mahakamani, mume naye anatapatapa, anahangaika kulalamika na kutoa siri za mke wake, na mpaka inafikia wote wawili hawa wanajisahau kuwa wao ni Waislamu, na Uislamu unasemaje ndani ya siri za ndani ya nyumba kati ya mume na mwanamke, wanasahau. Angalia enzi za masahaba ridwanullahi alaihim, qissatun thabita kama qala alfuqaha, ni kisa ambacho kimethibiti kama walivyosema wanachuoni. Mmoja ya siku Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Hanif na sahaba anaitwa Uthman ibn Hanif wanatembelea katika nyumba za masahaba, nyumba ambazo masahaba hao wameenda kupigana vita, wameenda kuinusuru dini ya Allah jalla fi ula. Umar ibn al-Khattab akasema, basi na mimi niwe katika wale ambao wanalinda na kuchunguza mali za Waislamu, ambao Waislamu hawa wameenda kupigana katika vita vya Allah jalla fi ula. Ikiwa Umar ibn al-Khattab yeye mwenyewe ndio kiongozi na kawatuma watu hawa. Moja katika nyumba ambazo aliweka doria Umar ibn al-Khattab, mara akasikia ukelele, ukelele ambao anauzungumza, anausema mwanamke ambaye mume wake yuko katika kupigana jihad. Mwanamke anasema, anaambia na kujisemesha, anasema wallahi laula alhaya, lau ingilikuwa si haya, wa makhafatullah, na lau ingilikuwa si kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lahurika hadha sariru jawanibu, kitanda hichi kingilitikisika, kingilitikisika kwa mambo ya zinaa. Lakin makhafatullah, lakini hofu ya kumwogopa Allah, walhayau yamnauni, na haya inanikataza, wa ikramu bali an tunala maratibu, na mme wangu kumfedhehesha na watu kuja kusikia na kuona ya kuwa mume wakati hayupo walikuwa wakipanga foleni wanaume kwa sababu ya tahriku sarir, kutikisa hichi kitanda, min umur azina, katika mambo ya zinaa. Hakadha sahabiyat, hivi ndivyo ambavyo walikuwa masahaba. Leo ikoje na kwa nini? Kwa sababu baraka imeondoka. Leo mwanamke anatoa siri za mume wake, mwanamume naye anatoa siri za mke wake. Tena angalau ingelikuwa pengine katika mambo ya kheri, mimbabi taalim, katika mambo ya kufundishana na ya kuelekezana watu wafahamu. La, anayetoa yale ya ndani zaidi. Limadha ahibbana fillah? Liannahu muhiqat albarakatu fi buyuti almuslimin, baraka imeondoka katika nyumba za waumini. Hakadha ahibbana fillah, na mambo mengine mbalimbali. Katika mambo hayo, alalim, mwanachuoni, inawezekana akawa ameondokewa na baraka. Elimu isiyokuwa na baraka la shay, elimu isiyokuwa na baraka haina kitu. Sisemei baraka za shekhe, sisemei baraka za chuo, sisemei baraka za kadha, la, tawfiqun min Allah, tawfiki ya Allah. Alim min ulamai almuslimin, kiongozi katika viongozi wa Kiislamu, leo imekuwa ni moja ya sababu za kuwaparagamisha Waislamu.
Safu zinavunjika, kila mmoja yajlib min janibihi, anavutia upande wake, kila mmoja ana kibri katika ilmu yake. La, sivyo hivi, dini sio hivi. Dini kwa hoja, dini kwa hoja, dini sio kuvutiana, ya imma watu wa sehemu fulani na wa sehemu fulani, au ya imma koo fulani kwa koo fulani, au ya imma kabila fulani kwa kabila fulani. La wallah, hii sio dini. Dini ni kusimamisha hoja, dini ni kuwakutanisha watu katika safu moja, dini kuangalia namna gani walivyokuwa salafuna salih ridwanullahi alaihim, kwamba usimame katika hoja na usimame katika haki, walau kunta wahdaka, hata kama peke yako. Lakini leo min alasaf wanatumia vibaya watu walau kunta wahdak, hata kama ukiwa peke yako wanaitumia vibaya. Wapo radhi wagombane watu kwa mambo ambayo ya usawa, lakini wanagombana si kwa dalili wala si kwa hoja, bali mtu naye anataka naye awe tarafu, aonekane ni wa juu zaidi. Alim fulani anataka kujiona yeye ni limadha? Liannahu muhiqat albarak min ilmihi, kwa sababu baraka imeondoka katika ilmu yake, na ndio maana naye anataka kukua. Salafuna salih ridwanullah alaihim, wacha Mungu waliotangulia, zama nzuri na takatifu zilizotangulia, mina sahaba, katika masahaba na wale waliowafuata masahaba na wale waliowafuata matabi'i na matabi'in, yani tabi'in, tabi'i tabi'in, hawa wote walikuwa wana heshima, kila mmoja anamheshimu mwenzake, alim fulani yahtarimu alim fulani. Lakini leo hakuna heshima, leo hakuna heshima. Heshima tunayokusudia ni heshima, kutambua yule ni alim, hata ikiwa kuna jarhi, jarhi hiyo ya kiheshima, lakini leo sio ya kiheshima. Hakadha asha sahaba, hivi ndivyo walivyoishi masahaba. Hakadha asha attabi'un, hivi ndivyo ambavyo wameishi matabi'un. Hakadha asha tabi'in, hivi ndivyo ambavyo wameishi wale waliofuata matabi'in. Wa hum as-salaf wa atba'uhum as-salafiyya. Hakadha ahibana fillah. Limadha muhiqa albaraka? Lihadha sallu wa sallimu ala imami al-mursalin. وقد أمركم الله بالصلاة عليه حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لماذا أحبنا في الله؟ لماذا عن فقدان البركة؟ Kwa nini baraka inaondoka? Hunaka ashiyau muhim, kuna vitu ambavyo ni muhimu kuvitambua. Yako mambo mengi ambaye ndiyo sababu ya kuondokewa na baraka. Lakini fi hadhihi alkhutbati alakhira, katika khutba hii ya mwisho mimi nitataja mambo machache sana, mambo matatu au manne basi. Awalan, jambo la kwanza la sababu ya baraka kuondoka, kathratul maas, kuenea kwa maasi. Maasi yameenea, na wale wenye kukataza maasi wameingia kwenye fani nyingine ya marumbano tu, na wameacha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar.
Vizazi vya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wanatembea uchi. Leo mwenye kutazama anaona haya, mwenye kuvaa haone haya. Haya ni maasi, maasi ambayo yanatajikana time nyingine yatangulizwe zaidi na yawe katika mlango wa al-aham. Watu wa usuli wanasema yuqaddamu al-ahamu min al-muhim. Maasi yameenea, wanawake wanatembea uchi, vijana wa Kiislamu wanavaa cheni, vijana wa Kiislamu wanatoga masikio yao, wanatoboa masikio yao, vijana wa Kiislamu wanavaa nguo za kubana, vijana wa Kiislamu wanabadilika, wanaamua na wao waingie upande wa wanawake. Wamebadilisha sauti zao, wamebadilisha ngozi zao, wamebadilisha hata miendo yao, wamekuwa katika design ya watoto wa kike wakati wao ni watoto wa kiume. Maasi tena ni makubwa, wa min kabairi dhunub, na ni maasi ambayo time nyingine inaweza ikawa sababu ya sisi sote kuangamizwa, kwa sababu tumeacha kuamrisha mema na kukataza mabaya. Muislamu ana ilmu na anaona maasi anashindwa kukataza, anaona haya ndio imebakia hivi, ila wale wachache ambao wanaona hapana, tuamrishe mema na kukataza mabaya, huu uchafu tuondoe, tujaribu kurekebisha, hapa sipo, huku anakwenda huyu siko, lazima tuweke sawa ili watu wafahamu. Uislamu, kathratul maasi, maasi yamekuwa mengi. Watu leo kufanya baadhi ya miamala ni kitu chepesi sana, hata kama ni kitu cha maasi, wao wanaona ni kawaida kabisa. Kathratul maasi sabab min fuqdani albaraka. Thaniyan, jambo la pili, alghish walkhadaa, udanganyifu na kuwadaa watu. Hii nayo sababu ya kufutwa baraka, hamna baraka. Na ndio maana unakuta ya kuwa upande wa yule mwenye kufahamu dini, kwa sababu anaghishi kwa watu, anaghishi kwa wafuasi wake, inaenda inaenda inaenda, baadaye ilmu yake haina faida yoyote. Watu wanagundua zile hadaa zake, watu wanagundua zile ghishi zake. Kwa nini? Kwa sababu hakuanza na lile jambo hasa la asidqu ma Allah, kuweka ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana harakati zake zinaanza mara zinayuka, hajulikani, anabaki kuwa madhkur, alitajwa tu, watu walikuwa wanamtaja mtu fulani, mtu fulani kafanya hivi, lakini wapi, hamna harakati. Toka ulivyoanza una harakati gani wewe? Faida gani ulizowanufaisha Waislamu? Mambo mangapi ambayo umeyafanya? Vipi historia yako lau tungekutambua? Ni wakati gani pengine ulisimama na kwenda kulingania watu ambao ujumbe hujawafikia? Vipi ulifanya hivyo? Au umebakia katika watu maalum, watu ambao wenye kujua, na ndio unawahadaa na ndio unawadanganya, au ndio umebakia hivyo? Baraka haiwezi kupatikana. Kuwepo na ghish, baraka haiwezi kupatikana. Ghishi ni kitu kibaya sana. Ghishi aliikemea Mtume Muhammad, ghishi aliikemea na kuikataza, na mpaka akafikia kusema kwamba yule mwenye kufanya ghish falaysa minna, mwenye kufanya ghish si pamoja na sisi. Man ghashana falaysa minna. Alghish wal khadaa min asbabi muhikati albaraka au min asbabi fuqdani albaraka. Baraka ndio kila kitu, baraka ndio inamuinua mtu, baraka ndio ambaye inamng'aza mtu. Hata kama ukijaribu wewe kumzima, baraka inamnyanyua na kumng'aza. Kwa nini? Kwa sababu hii ni tawfiqu min Allah, tawfiq kutoka kwa Allah jalla fi ula. Waislamu, tuepukane kabisa na ghish, tuepukane kabisa na khadaa, tusiwadanganye watu, tusiwe tumevaa kofia mbili, kofia moja ya kuhisi wewe una ukweli, kofia nyingine ya khadaa ya kuwadanganya watu. La, tusielekee huko. Wallahi, hapa tulipo katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa nikizungumzia katika nchi yetu ya Tanzania, Maasi yako mengi, viko vitu vingi sana vya kuwafundisha watu, vingi sana. Hebu wale wanachuoni warakiz katika hivi vitu vingi vya kuwafundisha watu. Watu hawajui kuswali. Anaweza kuwa ni mfuasi wako anakusifia, anaweza kuwa ni mfuasi wako anakupamba, lakini hajui kuswali, dua hazijui, Qurani hajui kusoma, lakini ndio mpambe wako huyo. La, sifikie hivi, sifikie hivi. Alghish wal khadaa. Waislam, akhiran, mwisho naomba nimalizie khutba yangu kuwa aklu amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa batil. Hii ni katika sababu ya kuondoka baraka. Kam minan nas alyawm, wangapi katika watu leo hawajali, hawajali kabisa mali anaipata, hajali kabisa kaitoa wapi. Ana ile kitu kinachosema mbele kwa mbele, acha nichukue mali hii ya batil, alafu mbele kwa mbele nitafanya tauba kwa wingi, mbele kwa mbele nitajiseti katika hali yangu nilokuwa nayo na Allah atanisamehe mimi. La, usifikie huko. Akla amwali nnas bilbatil haram wa min kabairi dhunub, kula mali za watu kwa batil, kwa kuwanyang'anya, kwa kuwadanganya, kwa kuwadhulumu, kwa kuwapa mikataba mbalimbali ambayo ni migumu, mikataba ambayo imefungwa, mikataba wasioifahamu. Hii ni kula mali za watu kwa batil, haram, na itakuwa ni sababu ya wewe kuondokewa baraka, hata ukiwa una magari chungu mzima, hata ikiwa una mali chungu mzima, mali yako haitakufaa chochote, mali yako itakuwa haina baraka, hauwezi kuwa na nuru ya baraka. Na ndio maana unakuta watu ambao hawana nuru ya baraka huwezi kuwakuta wakitoa zaka, kwa sababu zaka moja kwa moja ni katika mambo ya kufurahisha, mambo ya kutaharisha, mambo ambayo yanayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni nur. Aliowafikishwa kutoa zaka amewafikishwa katika nuru kubwa, lakini ukila mali za batil huwezi kupewa taufiki ya Allah, na shetani anazidi kuhadaa na kudanganya na kukwambia, vipi wewe unatoa mali ya zaka wakati wewe mali yako ya haramu? Na anakusaulisha kabisa katika ruus, katika vile vichwa vya mali ya halali anakusaulisha. Wakati ulama wanasema itoe zaka yako katika ile mali yako ambaye ndiyo ya halali, itoe mali yako ile. Umetahiniwa na shetani, umeingia katika riba, katika mambo ya maasi, katika mali ya kunyang'anya watu, lakini ndani ya mali yako kuna mali yako ya halali, itoe zaka. Aklu amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa batil, hii ni sababu ya kuondoka kwa baraka. Hakim ibn Hizam anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hakim, inna hadha almala hulwatun khadira, mali unayoiona mali ni kama kijani kibichi, mali ni tamu mno, lakini Hakim, mali nzuri zaidi ile ambayo umehangaikia wewe kwa nafsi yako. Mali utakayekula ambayo itakuwa ya batil, hii mali ni mbaya sana na haina manufaa kwako. Hii ni sawa sawa na yule ambaye anakula alafu ashibi, anakula halafu ashibi. Waislamu, kwa ajili hii basi tuhakikishe tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumuomba ni moja ya sababu ya kuzipata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuto kumuomba ni moja ya sababu za kuto kupata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu alayhi salatu wassalam anasema, niliwaambia watu wangu muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mwingi wa msamaha. Tena aya inaendelea kuwa Allah atakupeni mali, Allah atakuleteni mvua, Allah atakuleteni kila lilokuwa zuri lilotajwa katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Nuh. Hii ni moja ya sababu. Sasa kama tulikuwa tumeingia katika mzigo huu na inawezekana Unajihisi kwamba wewe huna baraka, manake hata wakati wako hauna baraka. Ukitaka kupanga mambo yako hayawi, unalalamika tu, wakati sasa hivi unaenda sana. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa baraka katika wakati wako, unashindwa kutekeleza mahitaji yako, unashindwa kutekeleza zile haki na misingi ambayo pengine bosi wako kakupa au mambo yako mwenyewe, unashindwa kufanya bahthi ya jambo fulani, ni hukumu fulani, wakati umekupita kwa sababu hamna baraka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa baraka zimetuondoka, aidha kuna maasi tumefanya, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na wale msikate tamaa. Allah ni mwingi wa kusamehe. Na mtu akifahamu kwamba Allah ndio mwenye kusamehe, basi Allah anamsamehe. Hadithu al-Qudusi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, lau madhambi yako yangelijaa ujazo wa mawingu unayoona, lakini yamejaa anana samaa, thumma astaghfartani, ukantaka msamaha mimi nakusamehe wala sijali chochote. Tubia, tubia, usije ukafa na kosa la ushirikina, kwani kosa la ushirikina utakaa milele katika moto wa jahannam abadan, milele hautakuja kutoka. Kwa sababu ya nini? Shirk ni dhulmu ambayo ni kubwa sana. Allahumma ighfir almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذا العفو والإكرام. Allah, tunakuomba utusamehe katika makosa ambayo tumekuasi. Allah, tunakuomba baraka yako. Allah, tujalie baraka katika mali zetu. Allah, tujalie baraka katika familia zetu. Allah, katika majumba yetu yaweke baraka. Allah jalla fi ula. Allah, weka baraka katika mahusiano ya mke na mume, weka baraka ya Allah ya Aziz ya Mannan. Allah, tunakuomba mvua. Allah, usituadhibu, usitunyime mvua kwa ajili ya baadhi ya maasi. Allah, kama tumekuasi, Allah tusamehe. Tutaelekeza kwa nani maombi yetu ya kutaka msamaha kama sio kwako Allah jalla fi ula. Warda Allahumma an khulafai rashidin wa an ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin fa aqimis salah.